And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Show your love for my man MC Kisoli. Let's go.
My lover, Sagane mana.
Wewe, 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 wewe. Twende.
Chérie, toute mon âme se consume à t'aimer. Tu es mon unique pensée, oui, ma belle. My lover, yeah.
Have your time, my man.
Depuis que tu es à moi, kachwa, nganazo kachwa, banda kumayanga, nganazo kachwa, kachwa. Depuis que tu es à moi, nganazo kachwa.
Hey, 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 hey. Kamwene. Jamani, in a very serious note, mama yangu yuko hapa ndani. Sio yuko ndani tu, ametoka Nzega. Mama, mama, naombeni jamani, kama naombeni wale ambao niliwahi kuambia nitawatambulisha kwa mama mkwe, huyu ndio mama mkwe wenu na mtamuona kwa mbali mpaka siku ambayo itafika. Jamani, watasikia jamani anafanana mama yake. Kwa wale ambao mlikuwa mnaniita mimi handsome, naomba mwanze kuniita beautiful. Sasa nimefanana na mama? Mama, I love you crazy. Mama, zile hela nazo kutumia za vikoba zinatoka kwa hao wananchi. Nataka niwaambie what is symbiosis. Symbiosis is a biological relationship between two organisms depending on each other. And there are three categories of symbiosis: mutualism, commensalism, and parasitism. Mama, ada uliyokuwa unanilipia leo itakutesa. What is mutualism? Mutualism, this is a relationship between two organisms depend on each other without no problem. Hatuna shida hapo. Mama, tunaenda vizuri? What is commensalism? These are two organisms living together. One benefit, the other does not benefit. Hapa hatuna neno. Mama, tuko sawa sawa? Shikilia hapo. Alafu shida iko hapa kwenye parasitism. Hapa ni kwamba one organism benefit, the other neither benefit, but it is harmed. Kwa Kiswahili rahisi, kwa Kiswahili rahisi kabisa kwa maisha yetu, hawa ni midananda. Alafu ogopa mdananda ukutane naye ofisini. Unajua unaweza kuwa unakutana naye tu bosi wako asubuhi, mnapishana nyinyi tu hamna neno, unasikia bosi za size. Unamwambia bosi leo kavaa suti oversize. Ngoja akutane na mdananda. Unasikia mkuu za size, mkuu. Mkuu unajua kupendeza bana. Mkuu suti imekukaa. Utafikiri Obama. Alafu anatafuta muda kidogo unamsikia amemfuata ofisini, mkuu, nimeona gari yako liko ipaki, mkuu inapigwa jua. Itaharibika rangi. Mkuu, naomba, naomba, naomba unipe nafasi nikaitafutie kimvuli chenye hadhi ya gari yako. Sasa unajiuliza kimvuli chenye hadhi ya gari? Yaani kwamba kimvuli afu kinakuwa kama kina KCAC eh? Alafu bana midananda wanajua kutime. Huwa anapiga story mpaka mida ya lunch. Utasikia tu afu mabosi ndio huwa wanaanza naona tumeongea muda mrefu, hem tungeenda sehemu tukala. Utasikia mkuu, tunaelekea wapi? Tunaenda tupo kona bar. Mkuu, mkona bar.
Mkuu, hamna chakula pale mkuu. Wacha mimi nikupeleka break point mkuu. Nakwambia hivi, uking'ata mfupa nifukuze kazi. Yaani mpaka kazi yake anaiweka rehani. Alafu ngoja afike pale sasa. Utasikia anataka kuonyesha kwamba pale anapajua hawa no hawa sihitaji mtu wa vinywaji. Hem, niitie Masawe hapo. Niitie Masawe. Ngoja aje Masawe, utasikia niambie huko kuna steak leo huko ndani. Sasa naomba steak laini, tena steak laini. Unamwona huyu bosi wangu aking'ata mfupa silipi, na kulipa halipi, silipi. Alafu ukiwa ofisini ogopa ukagombana na mdananda, alafu bahati mbaya wewe ni dereva. Huwa tunakuta anamkuta bosi pale amekaa, nasikia tena kwa masikitiko anakuambia, mkuu, mimi ninavyokumbuka kikao cha mwisho tulielewana gari zitembee mwisho saa 12, si ndio? Mkuu, saa 4 usiku gari kwenye mataa ya Ubungo. Alafu anapoongea utafikiri alikutana na gari, alikutana na gari haina mtu. Mkuu, kwenye mataa ya Ubungo saa 4. Lakini nisiongee mengi. Naomba nisiongee mengi. Lakini mkuu, nakumbuka tena tulikubaliana kwamba gari zote zinapaki CCM. Mkuu, mbaya zaidi, saa 6 usiku gari imepaki roji mkuu. Mimi naomba nisiongee mengi, nikiwa nataka niwataje watu, lakini nadhani kamati ya nidhamu inabidi iongee na Kisoli. Alafu akitaka sasa kukumaliza kabisa, akitaka kukumaliza, nasikia mkuu, katika siku ambazo nimeumia ni leo. Mkuu, mtu tu yani, mkuu, mtu anaongea na wateja utafikiri yeye ndio bosi. Unajua ni bora angekuwa labda ni staff mwingine bosi, yani mkuu, dereva. Ah no, basi mimi mkuu labda naweza nikaonekana ni mtu mbaya, ila najua labda nyinyi mkikaa mtaongea. Naomba ni mkuu, inabidi Kisoli arekebishwe. Nakwambia ikifikia hapo huna kazi. Asanteni.
Cheka tu, cheka tu.